Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Bwana, tumepiga magoti mbele yako tukiomba ya kwamba utusamehe maovu yetu yote tuliyokutenda, ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweze kuwa na macho ya kiroho na utambuzi wa kiroho kufahamu hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Wapendwa, habari ya jioni. Somo la leo ni somo la 407 lenye kichwa kinachosema mafundisho ya mpinga Kristo, Antichrist, mpinga Mungu, anti-God, yanayohusiana na uungu na Kristo akizaliwa pekee. Na leo ni sehemu ya pili. Kuna wanawili, two persons to the Godhead. Ati Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Nachojua ni majezuiti walijipenyeza kwa hawa na matengenezo hapo, na wengine majezuiti wamejipenyeza, wanakuja na eti tusitaje jina, eti jina Yahishua, Yahwe, eti ukitaja Mungu eti umekosea. Yaani hayo yote ni mafundisho ya kuwakanganya watu. Kuna nafsi moja tu. Jamani, lazima ujue haya mafundisho, maana anasema mtawajua kwa matunda yao. Kama huna ujuzi wa Biblia na roho ya unabii, lazima watakukokota. Fungu la maandiko linapatikana katika barua ya 263 ya mwaka 1904 ukurasa wa 4 na Manuscript Releases Volume 7 ukurasa 188 aya ya pili, ambapo mjumbe wa Mungu anasema hivi: msidanganyike, wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mbele yetu sasa tuna alfa ya hatari hii. Omega itakuwa yenye asili ya kutisha na kushitusha sana. Tutaendelea na tulipoishia jana. Neno la Mungu linasema kila goti lipigwe kwa jina la Yesu na kukiri kwamba Yesu ni Bwana.
Hiyo ni ibada. Anasema tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, huyo ni Paulo anatuambia, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Wafilipi 2:8-12. Yesu hakuona kuwa sawa na Baba kuwa kitu cha kujivunia. Sawa ni sawa. Ikiwa Baba ndiye anayepaswa kuabudiwa, kisha Yesu ni lazima aabudiwe vile vile, ikiwa kweli yuko sawa kama alivyosema. Na ikiwa Roho Mtakatifu ndiye nafsi ya uzima wake kama Ellen White anavyosema, tunapomwabudu Yesu tunamwabudu Roho Mtakatifu moja kwa moja. Mmesikia jamani? Anasema hivi, makuhani na wazee wa Yerusalemu hawakuwa wajinga kuhusu kuzaliwa kwa Kristo kama walivyojifanya. Taarifa ya ziara ya malaika kwa wachungaji ilikuwa imeletwa Yerusalemu, lakini marabi waliiona kama taarifa isiyostahili kwao. Wao wenyewe wanaweza kuwa walimpata Yesu na wangeweza kuwa tayari kuwaongoza mamajusi hadi mahali alipozaliwa. Lakini badala ya hili, watu wenye hekima walikuja kuvuta usikivu wao kuhusu kuzaliwa kwa Masihi. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Waliuliza, kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumwabudu. The Desire of Ages, ukurasa wa 62 aya 4. Yesu hakuwakemea watu waliokuwa na pepo wachafu walioanguka miguuni pake ili kumwabudu. Kwa mamlaka aliwaamuru pepo wachafu watoke ndani yao. Maneno yake yalipenya fikra zenye giza za watu wenye bahati mbaya. Walitambua kwa ufidhuli kwamba mmoja alikuwa karibu ambaye angeweza kuwaokoa kutokana na pepo watesaji. Walianguka kwenye miguu ya Mwokozi ili kumwabudu, lakini midomo yao ilipofunguliwa kuomba rehema zake, pepo walisema kupitia kwao, wakipiga kelele kwa nguvu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Nakusihi usinitese. The Desire of Ages, ukurasa 337 aya ya 3. Yesu akauliza, jina lako nani? Na jibu likawa, jina langu ni Jeshi, kwa maana sisi tu wengi. Wakitumia watu hao waliokuwa na matatizo madaraja ya mawasiliano, wakitumia watu hao waliokuwa na matatizo kama madaraja ya mawasiliano, wakamsihi Yesu asiwapeleke nje ya nchi. Juu ya mlima usio mbali, kundi kubwa la nguruwe lilikuwa likilisha. Pepo hao waliomba waruhusiwe kuingia ndani, na Yesu akawaruhusu. Mara hofu ikashika kundi, walikimbia kwa wazimu chini ya mwamba na hawakuweza kuangalia wenyewe juu ya pwani, kutumbukia katika ziwa na kuangamia. The Desire of Ages, ukurasa 338 aya ya kwanza. Kipofu alijitupa miguuni pa Mwokozi katika ibada. Ikiwa hilo lilikuwa kosa, Yesu angekuwa mzembe kwa kutosahihisha hii ibada ya sanamu ya kusujudu kwa mwingine isipokuwa Mungu Baba. Na hawa wanaokuja wanasema eti wanawili, eti anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu tu na wana umoja, ni makosa makubwa. Hata Yesu yu astahili kuabudiwa.
Na tunapomwabudu Yesu tunaabudu na Roho wake Mtakatifu. Asema kwa swali la Mwokozi, yule kipofu alijibu kwa kuuliza, yeye ni nani? Bwana, nipate kumwamini. Na Yesu akasema, umemwona, naye ndiye anayesema nawe. Mtu huyo alijitupa miguuni pa Mwokozi katika ibada. Kristo alikuwa amefunuliwa kwa nafsi yake, naye akampokea kama aliyetumwa na Mungu. From Heaven with Love, ukurasa 321 aya ya 6. Familia ya Adamu ilitupa taji zao miguuni pa Mwokozi na kuinama kwa kuabudu. Hiyo ni ibada. Mwokozi anamuongoza hadi kwenye mti wa uzima na kumwambia ale. Anaona makutano ya familia yake waliokombolewa. Kisha anatupa taji yake miguuni pa Yesu na kumkumbatia Mkombozi. Anagusa kinubi na anga za mbinguni zinarudia wimbo wa ushindi. Anastahili, anastahili mwana kondoo aliyechinjwa. Ufunuo 5:12. Familia ya Adamu ilitupa taji zao miguuni pa Mwokozi walipokuwa wakiinama kwa kuabudu. Malaika walilia wakati wa anguko la Adamu na walifurahi wakati Yesu alipofungua kaburi kwa ajili ya wote ambao wangeliamini jina lake. Sasa wanaiona kazi ya ukombozi ikikamilika na kuunganisha sauti zao katika sifa. From Here to Forever, ukurasa wa 392 aya ya 2. Yesu kama Yehova. Andiko la Kumbukumbu la Torati 6:4 linasema Yehova Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Amri ya kwanza kati ya zile 10 ilisema kwenye Kutoka 20 mstari wa 2 hadi wa 3, mimi ni Yehova Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Ellen White anasema kwamba ni Kristo aliyewatoa Waisraeli kutoka Misri. Katika mafunuo haya yote ya uwepo wa kimungu, utukufu wa Mungu ulidhihirishwa kupitia Kristo, si peke yake katika ujio wa Mwokozi, bali katika vizazi vyote baada ya anguko la ahadi ya ukombozi. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Wakorinto wa pili 5:19. Kristo alikuwa msingi na kitovu cha mfumo wa kafara katika enzi zote mbili za wazee wa zamani, yani patriarchs, na wa Kiyahudi. Tangu dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, kumekuwa hakuna mawasiliano ya moja kwa moja kati ya Mungu na mwanadamu. Baba amekabidhi ulimwengu mikononi mwa Kristo ili kwa kazi yake ya upatanishi apate kumkomboa mwanadamu na kuthibitisha mamlaka na utakatifu wa sheria ya Mungu. Ushirika wote kati ya mbingu na jamii iliyoanguka umekuwa kwa njia ya Kristo. Alikuwa ni mwana wa Mungu aliyewapa wazazi wetu wa kwanza ahadi ya ukombozi. Ni yeye aliyejidhihirisha kwa wazee wa zamani, Adamu, Nuhu, Ibrahimu, Isaka, Yakobo na Musa walifahamu Injili. Walitazamia wokovu kupitia mbadala na mdhamini wa mwanadamu. Watu hawa watakatifu wa zamani walikuwa na ushirika na Mwokozi ambaye angekuja katika ulimwengu wetu katika mwili wa kibinadamu, na baadhi yao walizungumza na Kristo na malaika wa mbinguni uso kwa uso. Patriarchs and Prophets, ukurasa 366 aya ya kwanza. Kristo hakuwa tu kiongozi wa Waebrania kule jangwani, yaani malaika ambaye ndani yake mlikuwa na jina la Yehova na ambaye akiwa amefunikwa katika nguzo ya wingu alitangulia mbele ya jeshi, lakini ni yeye aliyetoa sheria kwa Israeli. Katikati ya utukufu wa kutisha wa Sinai, Kristo alitangaza masikioni mwa watu wote amri 10 za sheria ya Baba yake.
Ni yeye ambaye alitoa kwa Musa sheria iliyochorwa juu ya mbao za mawe. Patriarchs and Prophets, ukurasa 366 aya ya 2. Ni mmoja tu aliye sawa na Mungu angeweza kupatanisha uvunjaji wowote wa sheria hiyo. Katika kujitolea kuwa katika mwili na kufa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, tendo hili linashuhudia kwamba Yesu alikuwa sawa na Baba kama Mungu. Ikiwa Yesu hakuwa sawa na Baba, kumekuwa hakuna upatanisho, hakuna tendo la kusamehe dhambi, hakuna ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo watu kama Russell Undershoes wanaposema kwamba Mungu Baba pekee ndiye Mungu na yeye pekee ndiye anayepaswa kuabudiwa kama Mungu, hiyo ni mpinga Kristo na kumpinga Mungu. Eti Mungu peke yake ndiye anatakiwa kuabudiwa, Yesu hapana, ni Mungu mdogo au Yesu aliumbwa. Na hivyo kufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Mafundisho ya Russell yanafanya patakatifu na upatanisho kutoweka au sio sahihi. Hayo mafundisho ya kina Ndacha na Onyango, sijui Mtani na wengine wanaosema kuna nafsi mbili, maana yake ni sanctuary gone, atonement gone. Eti kuna nafsi mbili tu, Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ni roho wa Baba na Mwana, maana yake hakuna kafara. Na kama hakuna kafara hakuna wokovu. Ndio maana makundi kama haya ni dhambi kwa kwenda mbele. Wanaweza kuwa wamejitenga na SDA, lakini wa hovyo mara hovyo. Na nawaambia wasikilizaji wao, careful, tokeni huko, maana hawa wanafundisha mafundisho ya uongo. Asema kama vile makosa ya Kellogg katika Alfa ya Uasi. Mafundisho yao hayana tofauti na ya Kellogg. Maana Kellogg alifundisha kwamba Roho Mtakatifu yuko katika kila kiumbe chenye uhai. Kama yani hata kwenye miti eti Roho Mtakatifu yumo, kwenye mbuzi Roho Mtakatifu yumo, kila mwanadamu ana Roho Mtakatifu. Maana yake alikataa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambapo Roho Mtakatifu alitolewa. Na wale wote waliokuwa karibu hakuna aliyekuwa na jicho pevu la kutambua isipokuwa Ellen G. White, na akasema meet it. Sasa katika Omega tuna watu kama Russell Undershoes na Terry Hill wanaofanya jambo lile lile. Eti kuna nafsi mbili, roho kuna nafsi mbili, Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo na Roho wa Baba. Utapeli mtupu, upumbavu mtupu na ujinga mtupu, kwa sababu wanaharibu uchumi mzima wa Kristo na ni wabaya kuliko hata wana Utatu Mtakatifu, kwa sababu unapokataa kafara maana yake hakuna wokovu. Je, majina yao yatajwe? Watu wengine wanasema bwana usitaje majina ya watu. Ngoja niwataje, maana katika kutaja huenda nikakotapo mmoja, na huenda hao wafuasi wao watajua kwamba kumbe hili fundisho linalofundishwa na Ndacha ni utapeli mtupu. Huenda watatambua angalau waweze kuokolewa. Je, Ellen White alipaswa kutaja jina la Kellogg ili tujihadhari? Kwa nini Ellen G. White alitaja jina la Kellogg kwamba mafundisho yake ni ya hovyo? Meet it, kabiliana nayo. Kama watu wanaofundisha mafundisho ya uongo wameingia, meet them, wakabili. Hapa mjumbe wa Mungu anasema hivi, Kristo ndiye aliyesema na watu wake kupitia manabii. Mtume Petro akiandikia kanisa la Kikristo anasema kwamba manabii walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Petro wa kwanza 1:10 na 11. Ni sauti ya Kristo inayozungumza nasi kupitia Agano la Kale. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Ufunuo 19:10. Patriarchs and Prophets ukurasa 366 aya ya 3. Katika mafundisho yake alipokuwa binafsi miongoni mwa watu, Yesu alielekeza mawazo ya watu kwenye Agano la Kale. Aliwaambia Wayahudi, Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yohana 5:39, Revised Version. Kwa wakati huu vitabu vya Agano la Kale vilikuwa sehemu pekee ya Biblia iliyokuwepo. Tena mwana wa Mungu alitangaza, wanao Musa na manabii, wasikie wao. Naye akaongeza, kama hawawasikii Musa na manabii hawatashawishwa hata kama mtu akafufuka kutoka kwa wafu. Luka 16:29 na 31, Patriarchs and Prophets ukurasa 367 aya ya kwanza. Sheria ya kawaida ilitolewa na Kristo, au naposema sheria ya kawaida, yani sheria ya taratibu za ibada. Hata baada ya kutozingatiwa tena, Paulo aliwasilisha mbele ya Wayahudi katika nafasi yake ya kweli na thamani, akionyesha nafasi yake katika mpango wa ukombozi na uhusiano wake na kazi ya Kristo. Na mtume mkuu anaitamka sheria hii kuwa tukufu inayostahili mwanzilishi wake wa kimungu. Huduma takatifu ya patakatifu ilifananisha kweli kuu ambazo zingefunuliwa kupitia vizazi vilivyofuatana. Wingu la uvumba likipaa pamoja na maombi ya Israeli linawakilisha haki yake ambayo peke yake inaweza kufanya maombi ya mwenye dhambi yakubalike kwa Mungu. Mwathirika wa damu kwenye madhabahu ya kafara alishuhudia juu ya mkombozi atakayekuja, na kutoka patakatifu pa patakatifu ishara inayoonekana ya uwepo wa kimungu ikaangaza. Hivyo kupitia zama baada ya zama za giza na uasi iliwekwa hai katika mioyo ya watu hadi wakati ulipofika wa kuja kwa Masihi aliyeahidiwa. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 367 aya ya pili. Yesu alikuwa nuru ya watu wake, yaani nuru ya ulimwengu. Kabla hajaja duniani katika namna ya mwanadamu alikuwepo. Mwangazo wa kwanza wa nuru uliopenya utusitusi ambao dhambi ilikuwa imeufunika ulimwengu ulitoka kwa Kristo, na kutoka kwake kumetoka kile mwale wa mng'ao wa mbinguni ambao umewaangazia wakazi wa dunia. Katika mpango wa ukombozi, Kristo ni Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 367 aya ya 3. Baba na Mwana walitoa sheria pale Sinai. Sheria ya amri 10 inajulikana kama sheria ya Mungu. Wote wawili Yesu na Baba walitoa sheria kwenye mlima Sinai. Wote wawili ni Mungu mmoja, kwa maana wanashiriki roho moja wa milele, yule yule anayefanyiza Mungu. Baba na Mwana walitoa sheria kwenye mlima Sinai, si ndio? Na mjumbe wa Mungu anasema hivi, katika muungano pamoja na Baba, Kristo alitangaza sheria katikati ya radi za Sinai. The Signs of the Times, Novemba 12, 1907. Sasa tunajua jinsi alivyojua hili kwa mistari ifuatayo. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, wakamwona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Kutoka 24 mstari wa 9 hadi wa 10. Na mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba Kristo na Baba wakiwa wameshikana, wakiwa wamesimama kando juu ya mlima kwa utukufu mkuu, walitangaza amri 10. Evangelism ukurasa wa 616. Udanganyifu mbaya zaidi wa ulimwengu wa Kikristo katika kizazi hiki ni kwamba katika kumwaga dharau juu ya sheria ya Mungu wanafikiria kuwa wanamuinua Kristo. Nafasi iliyoje! Kristo ndiye aliyenena Torati kutoka Sinai. Ni Kristo ndiye aliyempa Musa sheria iliyochongwa kwenye mbao za mawe. Ilikuwa ni sheria ya Baba yake, na Kristo anasema mimi na Baba yangu tu Umoja. Mafarisayo walishikilia msimamo tofauti na wa kisasa, lakini walikuwa katika kosa kubwa kama hilo. Walimkataa Kristo, lakini waliitukuza sheria, na inafanya tofauti ndogo juu ya msimamo gani unachukuliwa kadri tunavyopuuza ule wa kweli, yaani kwamba imani katika Kristo lazima iambatane na utii kwa sheria ya Mungu. The Signs of the Times, Septemba 4, 1884. Ellen White anachangia zaidi jambo hili kwa kushuhudia kwamba wote wawili, yaani Baba na Mwana, walikuwa kwenye mlima Sinai wakitoa sheria. Yeye yuko sahihi kwa sababu Musa alizungumza uso kwa uso na Mwana, lakini aliona tu upande wa nyuma wa Baba. Tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 4 anaposema, Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani toka kati ya moto. Soma Kumbukumbu la Torati 5:1 hadi 4 ili kuona kwamba Bwana Mungu wetu alifanya agano na sisi kule Horebu, ambapo ndipo Sinai ilipo. Mstari wa 3 nasema, Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Mstari wa 4 unasema, Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani toka kati ya moto. Mstari wa 6 unasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Ellen White anasema ni Kristo aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Hapa Yesu anaitwa Bwana na Mungu. Ndiyo, Mungu Baba alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, lakini si Baba aliyekufa. Unasikia jamani? Na ndiyo maana naambia kwamba Roho Mtakatifu hakufa, Baba hakufa, ni Yesu alikufa. Hata ni makosa unaposema na kueleza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake Baba unamzika, Mwana unamzika na Roho Mtakatifu unamzika. Kinachobakia mtu anafufuka na roho wa nani? Wa Shetani. Lazima haya mambo kutumia akili, tusije tukaingilia mafundisho ya Shetani. Asema Bwana alikufa kama muhusia wa agano hilo, yaani testator. Kristo ndiye alikuwa muhusia wa agano la milele na alikufa, maana asingekufa tusingerithi. Kwa hivyo ikiwa Kristo hakuwa sawa na Mungu hakuwa sawa na Mungu Baba katika awamu ya agano la kale kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, basi kumekuwa hakuna agano lililoidhinishwa, yaani hakuna upatanisho, hakuna kafara ya patakatifu pa mbinguni wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, hakuna mauti ya muhusia kwa chochote ambaye alikuwa mwana kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Yaani hili agano la kumkomboa mwanadamu lilifanyika huko mbinguni baina ya Baba na Mwana kabla Yesu hajaja hapa duniani. Kwa hiyo muhusia alikuwa wa kimungu na lazima Mungu afe, na hili ndio nimekuwa narudia kwamba alikoma kuishi kama Mungu, sasa anaishi kama mwanadamu. Maana yake ni mauti ya milele imetokea. Asema ambaye alikuwa mwana kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Kwa maneno mengine, namna fulani ya Mungu kama muhusia ilibidi ife kwa kitu fulani milele ili kulipa mshahara wa dhambi yetu ambayo ni mauti ya milele. Muhusia alifikia kiwango kilichopangwa kama kafara kwa kuwa mtoa wosia kabla ya msalaba. Ile hali ilibidi aifanye kabla ya kuja wapi? Msalabani. Yaani yeye aliyekuwa ni mfalme, ana enzi zote, anaabudiwa, amezungukwa na utukufu wote, sharti afanyike mwanadamu. Anashuka kutoka levo ya Mungu anafanyika mwanadamu ili kufikia kiwango kilichopangwa kama kafara, na hiyo ni mauti. Maana yake alikoma kuishi kama Mungu, anaishi kama mwanadamu. We ni mfalme ukaenda kuishi huko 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 kwenye nani, kwenye madanguro, si umeshuka daraja? Kwa hiyo alishuka daraja na kuwa kama nani? Mwanadamu, ili kusudi aweze kuwaokoa wanadamu katika umaskini wao. Anasema kwamba Kiwango hicho kilichopangwa kama kafara kilikuwa mauti ya Musia katika namna fulani kabla ya msalaba. Hii ilifikiwa wakati Kristo alipotenganisha Roho wake Mtakatifu kutoka kwa wasifu wa ubinadamu wake kwenye upatanisho pale alipozaliwa katika sura nyingine katika sehemu ya patakatifu pa mbinguni. Nyongeza anasema inafurahisha kuona ufafanuzi wa kuzaliwa pekee katika kifungu kifuatacho ukilinganishwa na Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Anasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Yohana wa kwanza 5:18. Ufafanuzi wa kuzaliwa pekee, yani hiyo begotten ndiyo inayowayumbisha au kina Undershoes, ndiyo inayoyumbisha kina Terry Hill, ndiyo inayoyumbisha kina Ndacha, kina Onyango, kina Baraka Mtani. Yani baada ya kwenda kwenye nini? Kwenye dictionary ya Wasabato wanakimbia na hayo dictionary ya kidunia. Nisikilizeni kwa makini. Nilipokuwa katika vyuo vya theolojia wakati nachukua shahada ya juu doctorate, maprofesa wangu walizoea kuniambia kwamba theology is the queen of all sciences. Theolojia ni malkia wa sayansi zote. Na ni kweli, mtu aliyesoma theolojia vizuri tangu shahada ya kwanza mpaka ya juu ni mtu hatari, hata akiingia kwenye siasa, kama angekuwa anasema anavyoongea na kutoa mifano achote watu, kweli anachota watu. Lakini baada ya kujifunza haya yote na kukaa uraiani, nimefikia hatua ya kuona kwamba kama wewe unataka kuwa mkweli na karibu na Biblia, karibu na Mungu, fuata Biblia na roho ya unabii. Don't quote church fathers, usiwanukuu mababa wa zamani. Na hii ndiyo Terry Hill, Undershoes, Russell Undershoes, pamoja na watu wengine kama kina Ndacha, kina Onyango, kina Baraka Mtani, hao walioandika andika wanaharibu. Kuna nafsi mbili tu, Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ni roho wa Baba na roho wa Mwana. Ni upepo, ni msukumo. Pumbafu mtupu. Upepo sasa, hata huo upepo ulioko kwenye mpira wa Yanga na Simba unaweza kutuokoa. Let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tufasiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Natumia Biblia na roho ya unabii peke yake. Tuangalie ufafanuzi wa kuzaliwa pekee, yani begotten, katika mstari hapo juu. Je, ufafanuzi wa Mungu kumfanya mwanawe ungekuwa na nini cha kufanya na sisi kuzaliwa na Mungu? Kuna bible.wordwall.com #bible.php alama ya kuuliza b sawasawa 1 John and c sawasawa 5 na 5 ya Kirumi sawasawa na 0 and d sawasawa na 5 and w sawasawa na 0, ndio inatoka hiyo namba ni 1080. Unukuzi genau asili ya neno kutoka kwa tofauti ya 1085. Kuna hiyo today TDNT ambayo ni nini? Hiyo ni kamusi ambapo matamshi haya yanatokea. TDNT inaitwa Theological Dictionary of the New Testament, na kuna TWOT, Theological Word Book of the Old Testament. Ndio nimechukua hili neno, anasema kwamba TDNT ni volume 1 kurasa namba 665,114. Sehemu ya usemi ni kitenzi. Matumizi katika KJV: kuzaliwa pekee mara 49, kuzaliwa mara 39, kuzaa mara 2, jinsia 2, kuleta duniani 1, kujifungua 1, mengine 3, jumla 97. Ufafanuzi namba 1 ya wanaume waliozaa watoto. A. Kuzaliwa. B. Kuzaliwa pekee. A ndogo ya wanawake wanaozaa watoto. Namba 2, metafi. A. Kuleta, kusababisha kutokea au kusisimua. B. Kwa maana ya Kiyahudi ya mtu anayewaleta wengine kwenye njia yake ya maisha, kumgeuza mtu fulani. C.
Ya Mungu kumfanya Kristo kuwa mwana wake. B. Ya Mungu akiwafanya wanadamu kuwa wana wake kwa njia ya imani katika kazi ya Kristo. Kwa hiyo hapo tunatumia Theological Dictionary of the New Testament TDNT na nini na TWOT Theological Word Book of the Old Testament. Sasa hebu tufanye vivyo hivyo na Yohana 3:16 ili kupata kwamba kuzaliwa pekee kuna maanisha mmoja wa aina yake pekee, si ndio jamani? Begotten in one of that kind. Wewe unakimbia ndio mwanzo wa nani? Wa Kristo. Asema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Tunaangalia kwenye nini? Kwenye bible.wordwall.com #Bible. Hizo hapo kama nilivyo nukuu. Sasa tunakuja namba 3439. Unukuzi monogenes. Monogenes asili ya neno ni Kutoka 3441 na 1096. TDNT Volume 4 kurasa 737 606. Sehemu ya usemi ni kivumishi. Matumizi katika KJV, mtoto wa pekee mara sita, tu mbili, mtoto tu moja, jumla 9. Ufafanuzi: moja ya aina yake, yani pekee. A. Kutumika kwa wana au binti pekee, inatazama kuhusiana na wazao wao. B. Kutumika kwa Kristo inaashiria mwana pekee wa Mungu. TDNT, Theological Dictionary of the New Testament, TWOT, Theological Word Book of the Old Testament. Ni nini walimu wa dhana ya uongo kuhusu Kristo pekee wakati ujao kwa Baba hawawezi kushughulikia? Yaani hawa watu wanasema mwanzoni kabisa alikuwepo Baba, baadaye akawaza kwamba akaona kwamba dhambi ingetokea akamzaa mwana. Kwa hiyo Kristo mwanzo wake una tarehe au alianza mbeleni, na hizo ni tafsiri za Kiariani kwamba kwa hiyo Kristo ni mdogo. Sijapata kama kuona mwalimu wa dhana ya uongo ya Kristo aliyezaliwa ambaye aliweza kueleza kwa kuridhisha maandiko yafuatayo ya Biblia wakati Ufunuo 22:12 na 13 inapowekwa msingi. Niliwauliza Terry Hii na Russell Undershoes kupatanisha mafundisho yao na mistari hii, na sijapata kamwe jibu la kuridhisha kutoka kwa yeyote kati yao linalojibu Ufunuo 22:12 hadi 13. Ufunuo 1:8 nasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Ninafahamu kwamba ni Yesu ambaye atakuja. Kwa hiyo Yesu anazungumza maneno haya katika Ufunuo. Angalia Ufunuo 1:11 akisema, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, na unaloona liandika katika kitabu ukapeleke kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, yani Efeso na Smirna na Pergamo na Thyatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Ufunuo 21:6 anasema, naye akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nitampa yeye aliye na kiu katika chemchemi ya maji ya uzima bure. Ufunuo 22:13. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Hebu tuangalie muktadha wa marejeo mawili ya mwisho hapo juu katika Ufunuo. Kwanza Ufunuo 21 mstari wa 6 ndio tunakazia. Twende na Ufunuo 21 yote ambapo anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Mstari wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, na yafanye yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana-kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwana Kondoo. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu, apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na ule mji ni wa mraba, na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1,500, marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawasawa. Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sadoniki, wa sita akiki, wa saba krisolito, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti ya manjano, wa 10 krisopraso, wa 11 hiakinto, wa 12 amethisto. Na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja. Na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa 27. Pili, tuende Ufunuo 22 mstari wa 13. Hapa pote ni kuthibitisha kwamba Kristo alikuwepo tangu milele pamoja na Baba. Uone sema na mwanzo, hiyo ndio inaita Antichrist, anti-God teaching, mafundisho ya mpinga Kristo na mpinga Mungu. Ufunuo 22 anasema hivi: kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, katikati ya njia kuu yake. Na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamwona uso kwa uso, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli. Naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Na tazama, naja upesi. Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Mstari wa 12. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Twende kwenye mstari wetu wa kukazia namba 13, anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Haya, hao kina Ndacha na timu yake, kina Teri Hili, kina Raso Undershoes, kwa nini mnasema eti Yesu ana mwanzo? Tuendelee na mstari wa 14. Heri wazifua nguo zao. Biblia ya Kiingereza inatakiwa kusema heri wazishikao amri, wawe na heri wazishikao sheria au amri 10, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na Roho na bi harusi wasema, njoo. Naye asikiaye na aseme, njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Namshuhudia kila mtu ayasikie maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote atakayeongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu.
Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Ufunuo 22 mstari wa kwanza hadi wa 21. Kristo kama Mungu katika upeo wa juu zaidi, yani God in the highest sense. Kama ndiyo hapo nauliza ninyi wanawili, naomba mnieleze, vinginevyo mkatae nabii. Kama nabii anasema kwamba God in the highest sense, Mungu katika upeo wa juu zaidi, wewe waweza kujua alianza lini? Anasema yuko sawa na Baba. Wewe unasemaje kwamba eti unaanza kuleta Baba, eti Baba ni mkuu kuliko mimi, kama fundisho la kukubaki wewe kwamba eti unafundisha ukweli, unafundisha uongo. Kuna maisha ya subordination, maisha ya kujiweka chini alipokuwa hapa duniani. Ndio maana akasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Je, anapokuwa amepaa, Anapokuwa amepaa, mbona maandiko yanasema mwanadamu aliye mwenzangu? Let us interpret everything so that nothing contradicts. Anasema Kristo kama Mungu katika upeo wa juu zaidi. Anasema, je, inawezekana kwamba ikiwa Kristo alikuwa au ni Mungu katika upeo wa juu zaidi, basi Baba ni Mungu aliye juu zaidi? Sikiliza hiyo nukuu. Kristo alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu zaidi. Ninyi mnasemaje kwamba ni mdogo? Alikuwa pamoja na Mungu tangu milele yote. Wewe unasema kwamba alizaliwa mbeleni. Hayo ndio nasema mafundisho ya kishetani ya mpinga Kristo ambayo wana matengenezo, wanasema wana matengenezo wanayaleta. Mungu juu ya wote, mwenye heri milele na milele. Review and Herald, Aprili 5, 1906 aya 6. Nakuletea nukuu nyingine. Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye wa kimungu, alikuwepo tangu milele, nafsi tofauti na bado mmoja na Baba. Review and Herald, Aprili 5, 1906 aya ya 7. Sasa wewe watuambiaje kwamba Yesu ana mwanzo? Wewe watuambiaje kwamba eti kuna tarehe ya yeye kuumbwa? Wewe ni mpinga Kristo, na nawaambia haitakiwi hata kuwasalimia watu kama hawa, hata kuwapa maji ya kunywa. Anasema katika ukamilifu wa maandishi yake Ellen White alishikilia kwamba Kristo alikuwa Mungu kimsingi. Hajawahi hata mara moja kuyumba kutoka kwenye mtazamo huu. Sasa ninyi mnaosema kwamba eti yeye ni mdogo, mnatoa wapi? Mnakuwa mmesimamia wapi? Katika kauli hizo, kupitia roho ya unabii, Waadventista wa Sabato waliambiwa yafuatayo kuhusu Kristo. Mwokozi huyu alikuwa mng'ao wa utukufu wa Baba yake na sura dhahiri ya nafsi yake. Alikuwa na ukuu wa kimungu, ukamilifu na ubora. Alikuwa sawa na Mungu. Nasikia jamani? Ilimpendeza Baba kwamba utimilifu wote ukae ndani yake, ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu. Hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Naye alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa wa 200 aya ya kwanza. The Sufferings of Christ. Mjumbe wa Mungu anaenda kusema hivi, Baba wa milele, yeye asiyebadilika, alimtoa mwana wake wa pekee, alichana kutoka katika kifua chake yeye aliyefanyika katika sura halisi ya kwake, na akamtuma chini duniani kudhihirisha ni jinsi gani aliipenda jamii ya binadamu. Advent Review and Sabbath Herald, July 9, 1895. The Duty of the Minister and the People. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, katika utimilifu wa wakati, mwana wa Mungu asiye na kikomo alitoka kifuani mwa Baba kuja kwenye ulimwengu huu. Naposema kifua ni ile radius, utukufu huu wote wanaoshiriki, yaani wote wana enzi sawa, Wote wanajua yote, wote wako kila mahali kwa njia ya Roho Mtakatifu. Anapotoka kwenye hii radius pale mbinguni kushuka chini, hapo ndipo tunasema kwamba alichana kutoka kwenye kifua chake au begotten. Anasema kwamba katika utimilifu wao wakati mwana wa Mungu asiye na kikomo alitoka kifuani mwa Baba kuja kwenye ulimwengu huu. Alikuja katika vazi la ubinadamu akiuvalisha uungu wake kwa ubinadamu. Signs of the Times, Mei 17, 1905, A Teacher Sent from God. Lakini wakati ambapo neno la Mungu hunena juu ya ubinadamu wa Kristo anapokuwa katika dunia hii, hunena pia moja kwa moja kuhusiana na uwepo wake kabla. Neno alikuwepo kama kitu chenye uhai cha kimungu, yaani tunasema divine being, naam, kama mwana wa Mungu wa milele katika umoja na moja pamoja na Baba yake. Review and Herald, Aprili 5, 1906, The Word Made Flesh, neno alifanyika mwili. Kauli hizo hapo juu zinaonyesha wakati Kristo alipofanywa katika chapa halisi ya Baba na kutoka kifuani mwa Baba na kuja katika ulimwengu huu. Hakika ilikuwa wakati alipokuja hapa duniani. Hiyo ni wazi kama kioo. Ilikuwa ni katika kuzaliwa katika sura nyingine ambapo alitumwa chini duniani. Wakati huo alichanwa kutoka katika kifua cha Baba, ikimaanisha kwamba alipitia utengano kutoka kwenye hali ya kuwa Roho Mtakatifu wa kimungu tu ili kuunganishwa na ubinadamu milele. Mnasikia ninyi kina Ndacha na kina Onyango na kina Baraka Mtani? Let us interpret everything so that nothing contradicts. Mna macho makubwa, lakini kwa nini msipige magoti, msifunge na kuomba ili Mungu awaonyeshe hizi kweli za milele? Mnarukaruka juu, mnadhani kwamba kwenda na kukusanya watu tu ndio kuwapeleka mbinguni. Hii ndiyo njia pekee ambayo mtu anaweza kufasiri jambo hili bila kufanya kauli ifuatayo kupingana, ambayo inapatikana katika Ufunuo 22 mstari wa 12 na wa 13. Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Alafu wewe unasema Kristo ana mwanzo, Kristo alikuja baadaye. Antichrist, anti-God teaching. Hayo ni mafundisho ya mpinga Kristo na mafundisho ya mpinga Mungu. Ninyi ni wabaya zaidi kuliko hata wanautatu. Hapa Yesu anazungumza, yeye ndiye atakayekuja haraka. Anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mwana na Baba kama nalizaliwa pamoja. Niyokwambia Baba na Kristo, if possible you should call them identical twins. Ungewaita nini? Mapacha. Mapacha wa namna gani? Wanaofanana. Hata mama yao asipowafungia kamba sio rahisi kuwatambua kwamba huyu ni Kurwa na huyu ni Doto. Kwa hiyo Kristo alikuwa ni copyright sawa na Baba. Ushahidi unaunga mkono dhana ya kujinakilisha kwa pacha milele kuhusu Baba na Mwana kuwa Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Walikuwa kana kwamba ninalizaliwa pamoja. Ndiyo maana na jinsi wote wawili ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Akijua mwisho tangu mwanzo, Mungu alijua kwa hakika kwamba mwanadamu angetenda dhambi na mwanawe alikuwa ndiye tiba ya awali ya dhambi tangu milele. Hakuwa tu wazo la ghafla dhambi ilipotokea. Kupitia Sulemani, Kristo alitangaza hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa. Alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, Alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Mithali 8:22 hadi 30. Tuangalie tena Yohana 8:42, na ndiyo fungu linalowachanganya tena hawa wana matengenezo wa shilingi mbili. Mara nyingi huunganishwa na Mithali 8:22 hadi 30 katika jaribio la kuthibitisha kwamba nalizaliwa kwa Mithali ni sawa na nalitoka katika Yohana 8:42. Hata hivyo, hii ya mwisho ni wazi inarejelea Kristo kutumwa hapa duniani. Ile nalizaliwa ya kwanza maana yake from eternity past they were together, walikuwa pamoja. Katika shauri la amani, Council of Peace, hakuna hata shauri moja ambalo Kristo hakuhudhuria. Anasema Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma au aliyenipeleka. Yohana 8:42. Wakati mtu akiweza kufasiri Mithali 8:22 hadi 30 ili isipingane na Ufunuo 22:12 hadi 13, atafasiri vizuri Mithali 8. Lakini haikomei pale. Kuna uthibitisho mwingi wa Biblia na roho ya nabii wa kuwepo kwa Kristo tangu milele na umeandikwa humu. Iwapo Baba na Mwana walikuwa wote wawili Alfa na Omega, kama nalizaliwa kila mmoja, hatuwezi kufasiri kwa njia inayofaa kwa kudhania kwamba Mwana alikuja kutoka kwa Baba wakati fulani ujao, eti alianza akawepo Baba baadaye Mwana. Antichrist, anti-God teachings. Kuwa ameletwa kutoka milele tangu mwanzo, yaani kama nalizaliwa pamoja na Baba. Hakumpi mtu yeyote kibali cha kufasiri maelezo kuzaliwa pekee kama mwana alinyambulishwa au kuzalishwa kutoka kwa Baba wakati fulani ujao kwa uwepo wa Baba. Wote walikuwa milele na tangu milele. Eti he was sourced, he was generated. Baadaye mbele. Haya, miaka mingapi ilipita we mwanawili? Hayo ndiyo mafundisho yanayowafanya hata mshindo kushinda nini? Dhambi. Hebu sikiliza hapa. Yesu mwenyewe anasema yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuwepo kabla, mwenye kuwepo binafsi. Ujumbe aliotoa kwa Musa ili kuwapatia wana wa Israeli, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Nabii Mika anaandika juu yake, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Signs of the Times, August 29, 1900, aya ya 13. Kesho tutaendelea kuainisha au kubainisha wapi hawa wana uwili, wapi hawa wana umoja, wapi hawa wana utatu mtakatifu, wapi hawa wanaosema Mungu watatu wanalima mbuga, wanajikanganya, yani wanafundisha mafundisho ya mpinga Kristo. Na kesho nadhani itakuwa ni sehemu ya tatu. Hili somo nimeligawanya sehemu nne, na hapa pote ni kuainisha na kuwataja watu wanaofundisha mafundisho ya hovyo. Tegeta kuna wana matengenezo zero kwa uungu. Banana kuna wana matengenezo zaidi ya 100 kwenye kufundisha uungu ni zero. Haya, njoo kwa Baraka Mtani, uungu wake ni zero. Ndacha Onyango, mafundisho hayo ni uongo mara zero mara zero. And yet they are so proud to make their presentations before their people. Wana kiburi na wanatembea vifua mbele wakidhani wanafundisha ukweli, kumbe wanafundisha utumbo mtupu, mafundisho ya mpinga Kristo. Alafu wako tayari kusonda SDA. Hey, how about you? Je, ninyi habari gani juu yenu? Mnatakiwa mrekebishe. Biblia na roho ya nabii vimewekwa hapo, sio kama mapambo. You have to read in and out, and you have to read between the lines. Soma kwa makini, sio kama gazeti. Tena ikiwezekana funga.
Hata siku 3 au 4, umlilie Mungu, nionyeshe nimeshachoka na walimu wa uongo. Hapo ndipo utatokamo. Bila kujua kufunga na kuomba na kumlilia Mungu, utabaki nafsi mbili, nafsi moja, halafu unakuwa ni farisayo la mafarisayo. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Yaani ujumbe wa kilio kikuu haujui, utawezaje kuutoa? Na naambia ujumbe wa kilio kikuu ni kafara ya Kristo na ndiyo mvua za masika. Watu wengi wanaambaamba eti nafsi mbili, nafsi moja. Ukimara Kristo nani anakuambia utapata hata hilo tone la mvua za masika? We kazi yako itakuwa ni kuogelea kwenye dhambi unless you sit down and think again, you dream again. Wote tena, sio kwenda kwa manguvu yako. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Yani ujumbe huu tunapapasa papasa na ndiyo maana hauna nguvu. Mojawapo ni kutaja dhambi za Babeli. Tunapotaja dhambi za Babeli zilizoingia tangu mwaka 1844 ni pamoja na haya mafundisho ya mpinga Kristo ambayo wanasema kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili. Hamna kitu. Tangu mhubiri hapo, mmeshaona hata hasira ya shetani. Hata mnyama ameshtuka. Ujumbe wowote unaohubiriwa usioleta nini msisimuko wa mateso, huo sio ujumbe wa kilio kikuu. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani. Kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu, au huu ndio mtihani wetu. Kila siku watu wananiuliza, mbona unakataa uwili, unakataa nafsi moja, unakataa utatu mtakatifu, alafu unasema nafsi tatu. Sasa wewe tukuweke wapi? Na wewe ni mwana utatu. My dear, you have to be too analytical. Uwe na macho makali sana. Naposema utatu mtakatifu ni upagani. Naposema nafsi mbili ni umizimu, nafsi moja umizimu, Mungu wa tatu ni umizimu, maana yake ni kwamba haya mafundisho yote hitimisho lake wanakataa kafara ya kutolewa kwa uzima wa Kristo ili kutuhuisha. Ikiwa watu wanakataa kafara, swali, wataokolewaje? Je, hawa si wampinga Kristo? Lazima tuwaambie, wasidhani kwamba kutoka SDA ndio wametoka Babeli, wako kwenye nini? Kwenye wanasema omega ya uasi, anasema the omega will be of the startling nature. Omega itakuwa yenye asili ya nini? Ya kutisha. Maana yake ina rangi nyingi. Nafsi mbili kwa uungu nayo ni omega tu. Nafsi moja ni omega. Mungu wa tatu ni omega. Sasa hizi omega za uasi tunatakiwa kutoka ndani yao.
Anasema hii ni Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu vipya, sawa? Juu ya mwamba huu, kufunga kwa asili ya kanisa la Mungu, Ecclesiology, kanisa ni nini? Utaangalia hapa na ni shilingi 6,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Kitabu kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na uungu. Uungu wa kweli ni upi? Shilingi 8,000. Na siyo hivyo, kuna vitabu vingine vinakuja viwili. Mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza ni incarnation, ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine peke yake. Ile anayosema Kambadi pamoja na diversity zimeelezwa kwa upana, ujue kwamba ni jinsi gani Roho Mtakatifu alitenganishwa na ubinadamu na akaja hapa kama nani? Mwanadamu, akala maharage, akalala usingizi. Nani alikwambia Mungu anakula maharage, analala usingizi? Shilingi 8,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista wa Sabato. Baada ya kubadilika, wanaabudu nini? Wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Shilingi 5,000. Ila kama nachukua vingi tunakuzia kwa shilingi 2,500. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, nuru na giza havichangamani. Lazima watu wanaokwenda kwa shetani wajitenge huko, na wanaoenda mbinguni wajitenge. Hakuna ushirika katikati. Shilingi 6,000. Pambano kuu ni kwa ajili ya uinjilisti. Ellen G. White shilingi 12,000. Neno walifanyika mwili. Shirika la Kanisa la Mungu, shirika la Kanisa la Mungu linatakiwa kuwa mtumishi au linatumika? 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Nini maana ya omega? Imetimiaje kwa Waadventista wa Sabato? Shilingi 16,000. Machukizo ya omega na historia ya kanisa 1844 mpaka leo hii. Ni machukizo gani yameingia? Soma kila kitu utakikuta hapa. Shilingi 20,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Tena naongeza, vile vile wanafanana na ujumbe. A messenger has the message and resembles the message. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti kuna ya shilingi ndio inapita kwenye skrini na kuna ya dola inapita kwenye skrini. M-Pesa na Airtel na Tigo Pesa ni mitandao ya kipesa na inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho tuingie sehemu ya tatu kubainisha haya mafundisho ya mpinga Kristo na mpinga Mungu, jinsi ambayo yametufanya tusiweze kupokea mvua za masika. Tupige magoti tuombe.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakuomba Baba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.